Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Uwepo wa kituo cha mfano cha Katente katika mkoa wa Kimadini Mbogwe umeleta mapinduzi katika ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kufuatia wachimbaji wadogo wa madini kukitumia kituo hicho kuchenjua mawe yao, jambo ambalo limewezesha ukusanyaji wa kodi mbalimbali na kuongeza tija kwenye uzalishaji wa madini ya dhahabu. Hayo yamebainishwa na Afisa Madini Mkazi wa Mkoa wa Kimadini Mbogwe, Mhandisi Jeremiah Hango, wakati akizungumza na maafisa habari na mawasiliano serikalini Wizara ya Madini ofisini kwake Februari 10, 2025, waliotaka kufahamu manufaa ya uwepo wa kituo hicho kwenye shughuli za uchimbaji mdogo. Amesema katika kipindi cha miaka mitatu mkoa huo wa kimadini umeshuhudia mafanikio kutokana na kusogeza huduma kwa wachimbaji ikiwemo kituo hicho, na hivyo kupelekea mapato yanayotokana na shughuli za uchimbaji mdogo kuongezeka, ambapo katika mwaka wa fedha 2021 kwa 2022 mkoa huo ulikusanya shilingi bilioni 21.3, mwaka wa fedha 2022 kwa 2023 shilingi bilioni 22.4 na mwaka wa fedha 2023 kwa 2024 kiasi cha shilingi bilioni 27.1 kilikusanywa. Tangu kuanza mwaka huu wa fedha tayari wamekusanya shilingi bilioni 18 na kwa mwenendo huo wanaamini watavuka malengo ya makusanyo walioweza kuyakusanya katika kipindi kilichopita. Mhandisi Hango ameongeza kwamba mwaka huu wa fedha mkoa huo umepangiwa kukusanya shilingi bilioni 45. Amefafanua kuwa mkoa wa Kimadini Mbogwe ulianzishwa mwaka 2021 ukisimamia wilaya tatu ikiwemo Bukombe, Mbogwe na Nyang'hwale kwa lengo la kusogeza huduma kwa wachimbaji wadogo, ambapo katika kipindi cha miaka mitatu tangu kuanzishwa kwake mafanikio makubwa yameshuhudiwa. Pia amesema uwepo wa kituo cha mfano Katente ni muhimu kwa mkoa wa Kimadini Mbogwe, ambapo wachimbaji wanapata huduma bora na za uhakika pamoja na kupata ushauri na namna bora ya utunzaji wa mazingira. Ametumia fursa hiyo kuwataarifu wadau wote wa sekta ya madini kukitambua na kukitumia kituo chao cha mfano Katente, kwani kina wataalamu wa kutosha na wenye maadili. Hivyo amewahakikishia wachimbaji wote kupeleka matilio yao katika kituo hicho kwa ajili ya uchenjuaji salama na wenye tija. Mohab TV Mbogwe.